3:16
Sura yake 3 mstari wake wa 16.
tunaanzia.
Kichwa cha maandiko kinasema maonyo ya siku za mwisho.
Aseme masiku ni ya mwisho
16.
inakuja na maonyo. Twende mwalimu.
16. Kila andiko limepewa kwa maongezi ya Mungu
Aseme katika hiki kitabu muna maandiko mengi ambayo yameandikwa kuanza kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Inasema nini?
na linafaa kwa mafundisho.
Aseme kila andiko ndani ya hiki kitabu inafaa kwa mafundisho, kwa mafundisho. Haleluya.
Amina.
Inafaa kwa mafundisho. Usiende kutana na watu wa kule kwa mjomba Labani waanze kukuambia ninyi kwa hiyo kanisa na ile ingine maandiko mnabadilishaka, mnaongezaka, mnafanyaka na ile ni matusi nini? Hapana. Ni Biblia yenyewe ambayo inaitwa kitabu kitakatifu ndio yenyewe inashuhudia kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu, linafaa kwa mafundisho ndani ya kitabu cha Biblia. Amen.
Amen.
Mwana mgeni unipate kidogo. Hey!
Amina.
Twende Mungu.
Kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho
Sasa ile maandiko yote inafaa kwa mafundisho.
na kwa kuonya watu juu ya makosa yao.
Na shabaha ya ile maandiko kusudi ninyi kuonya watu wa Mungu kwa makosa yao. Amen.
Amina.
Simama kwanza mwalimu. Makosa ya watu. Na hiyo makosa ilikuwa shabaha ya Sodoma na Gomora kufanya nini? Kuungua. Sababu Mungu aliona makosa ya watu imekuwa mengi, akasema sitaenda kushindana na watu. Mtu ambaye nimemfanya mimi, kwa nini nishindane naye?
Amina papa.
Ndio kwa maana maandiko ilikuja ili watu wapate maonyo ndani ya yale maandiko, wafundishwe, waonywe. Kwa sababu gani mwalimu?
Na kwa mafundisho katika haki.
Ha?
Acha nirudie humo. Kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu juu ya makosa yao na kwa kuwaongoza.
Na kuongoza watu, sababu kujua Mungu ndio mwanzo wa akili. Amen.
Amina.
Mtu mwenye kujua Mungu amekuwa na akili. Ni kusema mtu mwenye kujua Mungu akishakuwa na akili ya Mungu ndani yake, kama vile gisi kwa wiki ilipita nilikuta mwalimu anafundisha kwamba Mungu ni juu, ni juu. Amen.
Amen.
Sasa na huyu mtu unaenda kukuta mwenye kuwa na akili ya Mungu ndani yake, ambaye Mungu ni jua, ambayo inaangaza mchana kwa ajili ya mtu kujitambua akiwa katika ubaya wala uzuri, akiwa katika matope wala mahali pazuri. Lakini sasa mtu tu hajajua maana ya maandiko. Amen. Twende mwalimu.
Kila mtu alipewa kwa maongozi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu juu ya makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa mafundisho katika haki, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, ametengenezwa kabisa kwa kila tendo jema.
Juu ya makosa ya watu ndio kwa maana maandiko likuja. Mwalimu, sasa hiyo gari uko nayo sitaweza kutembelea. Naona iko gari inaenda haraka sana. Twende.
Naenda kwa utaratibu.
Kwa utaratibu mwalimu. Kwa utaratibu.
Kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu juu ya makosa yao
Na linafaa kwa mafundisho kusudi watu watoke ndani ya makosa. Hiyo ndio shabaha ya Mungu.
Amina papa.
na kwa kuwaongoza na kwa mafundisho katika haki.
Na kuongoza watu, na ili andiko liende kuonya watu na kuwaongoza katika haki, kwa sababu watu bado ijapo wanafundishwa neno la Mungu, lakini bado hawajakuwa na haki ndani yao. Amena.
Amina.
Twende mwalimu.
Ili mtu wa Mungu awe mkamilifu,
Sasa we mtu wa Mungu, kenye kitakutambulisha kwa mataifa kwamba we ni mtu wa Mungu ni hali ya ukamilifu ambao utaonekana nao mbele yao. Wataenda kuona huyu mtu ni mtu wa Mungu. Wakati Mwalimu anakuja hapa anatoa neno na lile neno linakaa ndani yako, unalitumikisha, unalitembelea na watu wengine. Imani haiwezi kukutambulisha kama uko mtu wa Mungu. Hapana, ukamilifu wenye kuwa ndani yako katika matendo na mwenendo. Amen.
Amina.
Tulisema leo ni maonyo, sababu kila siku ya pili na sita inamaliza kila kitu. Twende mwalimu.
Ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, ametengenezwa kabisa kwa kila tendo jema.
Kwa kila tendo njema ndio linakuwa linakamilisha mtu wa Mungu. Matendo yako mazuri yanakuonekanisha kwamba Papa Emmanuel Kashindi anafanya kazi hapo. Wewe unaingia kwa kanisa gani? Naenda kule kwa Manyonga. Wakiangalia sasa hawa watu wa Manyonga kwanza tunasikia wanaendaka kuzimu. Hawa watu kwanza tunasikia wanakuwa wachawi. Hawa watu kwanza tunasikia wanakuwa hivi. Maneno mengi unakuta kanisa yanasemewa. Lakini wakati wajapoenda tambua mwenendo wako mzuri na matendo yako ambayo unaifanya na kuitembelea mbele ya mataifa, na mwingine atasema na mimi wiki kesho nitakufuata kwa hiyo kanisa. Amen. Lakini sasa ukikuwa mvuguvugu, ndio ile kanisa tunasikia, kumbe haina uongo. Wende uangalie, wende uone, na hawa wenyewe tunaikala nao ndio wenyewe kabisa. Ukimwangalia tu unamuona ni kwanza ni mkorofi. Haleluya.
Amina.
Naona ule tena ni mwongo. Yaani akibeba kitu chako kwa deni akulipe ni shi. Atakudanganya leo, anakudanganya kesho, na kesho yake unaenda kuona kwa mwisho unachoka, unashindwa na kuda. Sasa baba unamweka wa. Haleluya.
Amina.
Njoo sasa siku wataenda kuonyesha huyu ndio pastor wa ile kanisa, na yeye anaonekana muongo, mwizi, mkorofi. Unafanya kazi gani? Haleluya.
Amina.
Tulisema mahubiri kule nje. Hapa ni maonyo tu, kuambiana hali ya matabia kusudi tubadilike mbele ya Mungu tuonekane watoto wa Mungu. Amen.
Amina.
Hey, tusomee mwalimu, umemaliza?
Ndio.
Tusomee kitabu cha Wakolosai 4:6.
Nasoma kitabu cha Wakolosai
Sura yake ya 4 mistari ya 16.
Wakolosai sura yake 4 mstari wake wa 6.
Mstari wa 6.
Kichwa cha maandiko kinasema mashauri mema.
Mashauri mema. Amen.
Amen.
Paulo alisema maandiko yote inafaa kufundisha watu, kuwaonya, ili watu wawe wakamilifu, wenye haki na wenye kutengenezwa katika matendo mema. Sasa vile vile kwa Wakolosai anasema ya kwamba matendo mema. Twende mwalimu.
6. Masemo yenu yote yawe na neema siku zote.
Sasa na kitu kingine ambacho kinaweza kuonekana, aseme masemo yenu yawe namna gani?
Masemo yenu yote yawe na neema siku zote.
Masemo yenu pia iwe na neema. Neema ni kitu ambacho mtu mwenyewe inakuja ndani yake. Neema haikazwe mtu. Wakati mwalimu anasimama anasema ya kwamba tuko ndani ya majengo, na katika hii majengo ambayo tuko nayo hapa tunahitaji pesa. Hajaambia kila mtu ulete pesa fulani. Haleluya. Anasema tu. Sasa ile neno ambayo alisema ni neno ambayo inabaki ndani ya akili na mawazo ya kila mtu, ambayo sasa neema aliyopata kwa Mungu ya kumjua Mungu ianze kufanya kazi ndani yake. Kwa nini unaweza kuvaa manguo ya bei kali, uvae viatu vya bei kali, upange nyumba ya bei kali, Ulalie kitanda cha bei kali, utembelee kila siku gari, na unakosa sasa pesa za kusema ujenge nyumba ya kuabudia Mungu wako. Haleluya.
Amena.
Lakini unakuta mtu tu anajifunga tu, mtu anajikaza na anakaa kabisa, lakini watakwambia unaona ule papa kwa ndio mwenyewe gari iko nje pale, na tunahangaika na shilingi 3,000. Amen.
Amen.
Tunahangaika hata na kiti cha kuikalia. Sasa ile neema ulipata ni nini? Ulipata neema kwa bure, inabidi uangalie jinsi utatunza ile neema, sababu si kwa kila mtu. Watu wanahangaika huko nje kwa ajili ya kukosa neema. Amen.
Amena.
Soma mwana.
Masemo yenu yote yawe na neema siku zote,
Masemi yetu iwe na neema siku zote, kwa sababu kwa masemi yetu watu watatutambua ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu ama watoto wa Shetani. Amen. Kwa masemi tu. Ndio kwa maana walisema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinafanya mtu kuwa mchafu mwili mzima. Twende mwalimu.
yakitengenezwa na chumvi.
Yakitengenezwa na chumvi. Haleluya.
Amen.
Masemi itengenezwe na chumvi. Je, sasa tu pumzi yenyewe unatoa kukinywa njoo itengenezwe tena na chumvi. Na tuna kitabu cha Mathayo kinatuambia kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Haleluya.
Amena.
Masemi yako itengenezwe na chumvi, sababu bila chumvi hakuna kitu kiitwacho chakula tunaweza kula. Ukienda kupenda kitu ambacho kinaitwa chakula bila chumvi ndani, yaani umekuwa mgonjwa fulani. Haleluya.
Amena.
Njoo pale sasa, wakati mtu anaenda kulambula matendo yako, akilambula matendo yako anaenda kukuta iko tamu kama vile chumvi, ataenda kuhakikisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu. Amena.
Amena.
Hapana vima matendo vyenye viko buchungu buchungu kama vile mayani, vyenye viko buchungu kama vile sijue kama vile aloe vera. Aloe vera kweli unaweza kuikula na kitu kimoja na usikie utamu. Ha? Sasa ukikuwa na matendo yenye kwa kama vile aloe vera, nani atakufuata wewe?
Hakuna.
Na kazi ambayo mwalimu anafanya hapa, wale watu ambao watainenepesha ile kazi ni ninyi ambao uzao uliotangulia, ninyi ambao iko nao kwa sasa, ndio wataacha mwalimu anapata wengine wageni watu. Lakini kufika kwanza inaweza kufika Sunday kama leo nitakuwa nione kama mtaleta wageni wangapi. Amen.
Amena.
Nione wageni ambao mtaleta, marafiki za huko tu nje, magirlfriend wa huko, maboyfriend wa huko ambao hawafikangi kanisa, na mwalimu anakuwa hapa kwa ajili ya watu. Haleluya.
Amena.
Mnamfanyia kazi gani? Kazi gani mnafanyia mwalimu? Ninyi ndio wa kujaza hii nyumba ambayo kile kipande chenye kubaki huko nyuma kama hivi tumekuta kimejaa kwa matendo yenu mazuri ambayo inafananishwa na chumvi. Lakini mkiwa na matendo mabaya, hapo sasa mnakuwa kama vile aloe vera ambayo haiwezi kuonjewa. Mtu akikunywa ile, yaani mgonjwa kabisa. Haleluya.
Amena.
Twende mwalimu.
Masemo yenu yote yawe na neema siku zote, yakitengenezwa na chumvi, ili mupate kujua namna inavyowapasa ninyi kujibu kila mtu.
Siku zote Amen.
Amena.
Sababu yakiwa kama chumvi, wewe kwanza utakuwa na adabu kwanza, tohara mwili kwanza tu, ambayo ilisema ya kwamba jeshi la mbingu na la dunia vyote vimemalizwa. Amen.
Amena.
Ni tohara mwili tu hii. Matendo yako yakiwa mazuri kama chumvi, utakuwa mtu mwenye kujua huyu ni nani, ninaweza kumjibu aje, naweza kuongea naye namna gani, naweza kusimama mbele yake namna gani, na ninaweza kumkokota namna gani. Ndio kisi mtoto wa Mungu anakuwa. Haleluya.
Amena.
Kama vile jinsi mwalimu alisema, hii kanisa ni nzuri sana. Sababu jinsi mnamuona kila siku anasimama hapo, itakuwa siku moja mtasema papa iko pale. Yaani ndugu yenu mwingine atasimama hapa, anakuwa na yeye apôtre missionnaire, na yeye anakaa chini iko anaangalia mtoto atafanya nini.
Amina, amina.
Hata kwa leo katika Kongo najua kuna wandugu zenu wamoja ambao wamekwisha kuwa Wakristo ambao ni uzao wa kizazi cha nne.
Cha nne.
Amena.
Amena.
Kumbe ni habari tu ya kujua mwalimu anaongea nini, shabaha ya mwalimu ni gani, anafanya nini, na tunaweza kumsogelea na namna gani kazi ya viuno vyake. Amena.
Amen.
Mwalimu, shuka kidogo.
7. Tikiko, ndugu mpendwa na mtumishi mwaminifu na mjoli wangu katika Bwana.
Achana na ile fasi moja.
Acha.
Somea Yakobo 3:17.
Soma kitabu cha Yakobo. Sura ngapi?
3:17 mwalimu.
3:17. Akili ya kweli ndio kichwa cha maandiko.
Aseme akili ya kweli. Haleluya.
Amina.
Akili ya kweli ndio kichwa cha andiko ambayo Yakobo aliandika. Na ikiwa kuna akili ya kweli, yaani kuna na akili mbaya. Ni lazima kuwa akili mbili. Akili ya kweli, yaani kuna akili mbaya na akili ya kweli na akili ya kweli. Amena.
Amena.
Twende mwalimu.
17. Lakini akili inayotoka juu
Aseme sasa mwa hii mambo yote ambayo tuko tunaenda tunaongea kwa ajili ya mafundisho na tamko zetu ziwe kama chumvi, muna akili inayotoka juu ina kazi gani?
kwanza ni safi.
Aseme ni safi hiyo akili inatoka kwa Mungu, sababu Mungu ni jua, na inabidi akili ya Mungu yenye kuwa ndani ya mtu mwenye kufundishwa neno la Mungu inabidi ikuwe safi. Haleluya.
Amen.
Twende Mungu.
Akili maana pa 17. Lakini akili inayotoka juu kwanza ni safi, tena ni ya salama.
Ni safi. Aseme ile ni akili ya salama yenye ndani yake hamuna chapa yoyote. Ni mtu ambaye anapenda watu wote, kama vile jinsi Biblia inatuambia kusema kwamba tutafute salama na watu wote na watu wote. Akili ya kutoka juu ambayo ni ya Mungu ni akili kwanza yenye inatafuta salama na watu. Sasa wewe njoo hata jirani yako akuone na salama. Akikuona tu anaona pepo mchafu ya kutoka sijui kama wapi kule kwa bahari kule. Amena.
Amena.
Akikuona anaona kabisa shetani kubwa ambayo haiwezi kumuongezea kitu chochote ndani ya maisha yake. Na ijapokuwa mtu aliumbwa kwa ajili ya mtu mwingine ili wapate kusaidiana katika shida na matatizo mbalimbali. Twende mwana.
Lakini akili inayotoka juu kwanza ni safi, tena ni ya salama na upole, tayari kusikiliza maneno ya watu.
Kwanza ni safi, tena ni ya salama na upole. Aseme ni akili yenyewe iko tayari kwa kusikiliza maneno ya watu. Sasa ile maneno ya watu tena, si ndio tunakuwa mambo ya watu? Hiyo ni kweli. Haleluya.
Amen.
Kusikiliza maneno ya watu, yaani hii ni shida. Mtu anaweza kuja kwako na shida na unamuletea udanganyifu, na ijapokuwa unaweza kumsaidia. Amen.
Amen.
Kusikiliza maneno ya watu. Hata ninyi katikati yenu mko wa. Ndugu yako anaweza kuja na shida kwako ama maneno fulani, lakini unashindwa kumpokea na kumsikiliza. Umemwacha sasa, nani atamkumbatia? Upendo. Amen.
Amen.
Huyo mtoto wa Yakobo wa kwanza ni mgumu sana. Ni mgumu sana. Kwa sababu upendo, Biblia inatuambia upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa watu wenye kupendana tu hauwezi kuona ubaya wa fulani. Hata kama amekunywa maji ya kunywa, lakini mkikutana unamkumbatia, karibu ndugu yako, kwa sababu uko na upendo kwa ajili Kwa ajili yako. Amen. Na ndugu yako hawezi kuhangaika na wewe uko na kitu fulani kwa mfuko wako ndani ya hii kanisa, vile jinsi mwalimu anatoka kusema hapa. Haleluya.
Amena.
Kwa nini atahangaika sana? Unakuwa na pesa lakini ndugu yako anakosa transport ya kurudi nyumbani kwenye anatoka. Ni bora atembee kwa mguu, na baadaye na wewe unalia sisi wote tunakosa pesa. Na uko na pesa kwa mfuko inaweza kumsafirisha yeye na ikusafirishe na wewe. Hakuna upendo, hakuna upendo. Amen. Twende.
Imejaa rehema na matunda mema, pasipo fitina, pasipo udanganyifu.
Pasipo fitina, Pasipo udanganyifu. Hii kanisa kwa leo imeharibika na watu kuwa wadanganyifu. Watu wamekuwa wadanganyifu. Watu wameanza kugeuza neno. Mwalimu anakuja anakufundisha jinsi unaweza kukaa na kuishi na mtu mwingine kama vile ndugu yako jinsi mlivyo hapa, lakini kwa akili yako ambayo tunaambiliwa ya kwamba akili ya kweli ya kweli, wewe kuliko akili ya kweli ambayo mwalimu kila siku anakuja anaweka ndani yako, kila siku anaweka akili ya kweli ndani yako. Kumbe wewe bado akili ya kweli ndani yako haijakua na wala haijapata hata nafasi ndani yako. Haleluya.
Amen.
Kazi yako tu ni kwenda hivi. Haleluya.
Amen.
Ndio kazi. Na unateremkia Betheli. Amen. Haleluya.
Amen.
Kuliko utumikisha akili ya kweli ndani yako, wewe tu kazi yako ni udanganyifu. Mama, unaona niko na shida, unisaidie. Na kufika kesho ile mama alikusaidia, wewe unakamata unafunika. Sasa huyu ndugu yako unamuweka wa? Sasa na badala ya kuwa ndugu yako, lakini hata na kumataifa mnaenda mnafanya hivyo. Ha? Hiyo ni injili kweli? Haleluya.
Amen.
Niko nasema tuko tunaambiana matabia ambayo inaharibu hii kanisa kwa leo, na ikiwa inaharibu kanisa, yaani inaharibu injili, kwa sababu watu wanaofanya injili karibu ya mwalimu ni waaminifu ambao anawafundisha. Hawa ni watu ambao hawakufuata shughuli za dunia. Haleluya.
Amen.
Hawa ni watu ambao hawakufuata shughuli za dunia. Kazi yao tu ni kuongezea Mungu uzao tu, ndio kazi yao. Sasa na huu uzao inabidi uzao huo uwe ukamilifu, uzao wenye kukamilika, wenye akili ya Mungu na usiokuwa uzao wa udanganyifu kwa ajili ya kuongezea Mungu uzao pamoja. Amen.
Amen.
Hiyo ni maonyo ambayo tuko tunaonyeshana. Hakuna mambo mapya ndani ya hii kanisa ambayo hamjaipata. Ndio kwa maana inabidi tuende tu na maonyo kwa ajili ya watu. Labda ndani ya maonyo watu wataacha matabia mbalimbali, labda watu wanaweza kusikia, labda watu wanaweza kuwa na tunda la kujizuiza na kiasi vile vile, sababu baada ya kupungukiwa na hizi tunda ndio inaacha watu wanaenda obela obela. Amena.
Amena.
Watu wanaenda obela obela, hawajitambui. Wakiambiwa hili leo, kesho wanafanya lingine. Wakifundishwa hili leo, kesho wanafanya lingine, na ile yote inakuwa ni hali ya watu kutokuwa na akili ya Mungu timamu ndani yao. Amena.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Soma mwalimu.
18. Na tunda Salama kwa wale wanaofanya salama.
Aseme na tunda la haki linapandwa katika salama kwa wale wanaofanya salama. Amena.
Amen.
Wewe usitamani kuwa na salama ikiwa tunda la haki halijapandwa ndani yako. Inabidi wewe peke yako utafute jinsi tunda la salama linaweza kuwa ndani yako kusudi upate salama, upate salama. Na ukikosa salama ndani ya huu Mungu, hakuna kitu kingine ambacho utavuna ndani, sababu salama ndio itakuletea wewe kuvuna kila kitu ambacho kile mwalimu aliongea hapa kusema ya kwamba Pentekoste ni lazima ikuje. Lakini ukikutaniwa vuguvugu ndani yako hakuna salama, utakuwa siku Pentekoste itakuwa hapa, njoo siku utafunga safari ya kwenda sijui Mombasa. Amen.
Amina.
Ni watu wengi ndani ya hii kanisa tumekwisha kuona mtu mwaminifu anakuwa na miaka 10 ndani ya kanisa, lakini siku ya Pentekoste anafunga safari, anaenda. Na ikipita Pentekoste ni sisi wajinga wa hii kanisa. Sasa mwisha kuwa wajinga tena ninyi mkipiga Pentekoste. Na Pentekoste ndio hakikisho ya hii kanisa. Baada ya kufundishwa miangaza wakati, siku, miaka, inabidi sasa Pentekoste pia kuhakikisha ile miaka ambayo ulifundishwa hapa. Amena.
Amina.
Lakini sasa tu siku ya kwenda Uganda unakuja nini? Kwa nini masiku ingine yote hujaenda Uganda? Amen. Tunamaliza. Mwalimu, tunataka kumaliza tena ile kitabu tumalize. Tunaingia tumalizie ku kitabu cha Mwanzo 1:6, tuone Mungu anataka kusema nini.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura yake 1 mstari wake wa 6. Kuumba ulimwengu ndio kichwa cha mafundisho.
Kuumba ulimwengu ndio kazi Mungu sasa alianza nayo. Haleluya.
Amina.
Kuumba ulimwengu ndio kazi Mungu alianza nayo kwa ajili ya kuhakikisha salama ndani yako, kwa ajili ya kutafuta salama ndani yako, na kwa ajili ya kukutairisha ili salama ionekane ndani yako. Twende mwalimu. 6.
6. Mungu akasema, iwe nafasi katikati ya maji.
Mungu akasema, aseme nafasi ya maji inabidi kuwe nini mwalimu? Kuwe nafasi.
Iwe nafasi katikati ya maji, itenge maji na maji.
Nafasi ionekane katikati ya maji ili maji ipate kutengwa. Yaani maji ilikuwa ubela ubela tu. Haleluya.
Amina.
Aseme hii maji inajaa. Mungu akasema iwe nafasi katikati ya maji ili itenge maji na maji. Haleluya.
Amina.
Hii chupa inajaa. Hii tunaona inajaa. Sasa ndio Mungu hapa anatafuta afanye kazi ya kutenga maji na maji. Maji imeanza hapa na inafika hapa. Anataka kutafuta sasa hapa katikati kubakie wazi. Hii maji baki huku na hii maji baki huku. Twende.
7. Mungu akafanya nafasi, akatenga maji yaliyo chini ya nafasi na maji yaliyo juu ya nafasi.
Haleluya. Ndio kazi yenyewe Mungu anafanyaka hii. Anafanyaka kazi ya kutenga maji kusudi maji ibaki moja juu na ingine ibaki chini na pale katikati kuonekana. Haleluya. Twende
Mungu akafanya nafasi, akatenga maji yaliyo chini ya nafasi
Mungu akafanya nafasi, akatenga maji yaliyokuwa chini ya nafasi
na maji yaliyo juu ya nafasi,
na maji yaliyokuwa juu ya nafasi, na ilikuwa hivi.
na ilikuwa hivi.
Amena.
Amina.
Kazi ya Mungu ilikuwa kubwa sana. Mbele ya Mungu kwenda kuleta ile miangaza ionekane, kulikuwa kazi kwanza ya Mungu kutafuta jinsi anaweza kutenga maji. Haleluya.
Amen.
Kusudi maji ya juu ionekane na maji ya chini ionekane na nafasi ionekane katika. Ndio mwisho mwalimu.
8. Mungu akaita nafasi mbingu.
Sasa amen.
Amina.
Mungu akaita nafasi, Mungu akaita nafasi mbingu baada ya kwenda kutenga hii maji, baada ya kutenga.
Mbingu.
Yenye kubaki wazi, hii fasi ikaitwa mbingu. Amen. Ndio shida tuko nayo sasa, nafasi kuitwa mbingu. Amen. Nafasi kuitwa mbingu. Mungu akatenga maji ya juu na maji ya chini kusudi nafasi ionekane, na baadaye akachukua ile nafasi ambayo alitenga akaipatia jina, nafasi ikaitwa mbingu. Haleluya. Haleluya. Nafasi ikaitwa mbingu. Ndio kazi Mungu alikuwa anatafuta, nafasi kuitwa mbingu. Ndio mwalimu kila siku anakuja hapa anafundisha habari ya miangaza na habari zingine, anatafuta nafasi iitwe mbingu. Mbingu. Amena.
Amena.
Nafasi kuitwa mbingu, hiyo ni shida kubwa sana. Maji ya juu na maji ya chini ikatengwa, lakini ilipata jina. Je, sasa hiyo jina nafasi na ikapewa jina ya mbingu, wangapi walimekwisha kuwa kwa hiyo nafasi? Haleluya. Unaweza kuuliza kidogo? Unaweza kuturuhusu kuuliza kidogo? Maana nilikuwa naomba tu kwa wababa, mtu mmoja aniambie, atuambie sisi wote, sababu kila mtu atajua na atasikia. Ni wakati gani nafasi itaitwa mbingu? Maana ndio kazi ya Mungu alifanya. Na ndio nasumbua kwa mwalimu kila siku na Kakamega na wapi nafasi ipe mbingu. Anataka kwenda na kule na kule, kutembea kwa miguu, alipe pikipiki, sijue magari. Anatafuta. Ni Mungu hapa anafanya kazi ya kutenga maji na maji na ile nafasi hii. Na ile nafasi amekwisha kuipatia jina. Jina yake ni mbingu. Wakati gani nafasi itakuwa mbingu? Wakati gani nafasi itaitwa mbingu? Haleluya. Tutafute salama na watu wote. Tuko tunatafuta salama. Niko ndugu yenu, msiogope. Musa wakati alienda kupewa amri 10, aliambiliwa bebe mbao mbili. Si ndio hiyo? Haleluya. Na kwa hizo mbao mbili kulikuwa mbao ubao mmoja kuliandikwa 7 na mwingine ubao kukaandikwa 3. Na katikati kulikuwa kiunganisho, ndio kwa maana Mungu wa ndugu yangu. Nikitoka nikienda hivi niko Mungu wa ndugu yangu. Na ninyi mkipandia hapa Mungu wa ndugu yangu. Amen.
Amen.
Wakati gani nafasi itaitwa?
Haleluya. Amen.
Ndani ya hii kanisa yetu hakuna mwanamke. Papa. Papa unataka kuleta jibu. Haleluya.
Amina.
Nilikuwa naambia ba mwalimu wanisaidie. Ba mwalimu wanisaidie. Mungu anafanya kazi, anatafuta nafasi hizo mbili. Alishaipatia ni chini.
Haleluya. Mungu ataita nafasi yako kuwa mbingu ni wakati unashika na kutimiza mapenzi.
Mapenzi. Amen. Haleluya. Aseme wakati unakuja kufundishwa uache ukorofi, uache ulevi, uache uzinifu na wizi na chuki na fitina na hasira ndani yako, ukitimiza ile maneno ambayo Mungu hapendi utembelee na ufanye, basi wewe nafasi inaitwa mbingu. Amen.
Amina.
Asante. Ndio kazi ya Mungu, ndio kazi Mungu anafanya. Wakati Mungu anafanyaga kazi, anaangaliaga na ni nini niko nafanya. Anaangalia, je, ilikuwa magharibi, ilikuwa asubuhi, siku ikaenda. Ile siku ilishaenea. Akikuja kuangalia anakuta ndio, anasema kazi inaendelea. Kisha anaenda kutafuta siku nyingine. Akiona hii siku ya kutenga nuru na giza ikikuwa mzuri, Anaenda anatafuta siku ingine nayo ya nafasi ya mbingu nayo ikuu, kisha miangala nayo njoo masiku iko naenda inaenda mpaka na kazi ya Mungu ya uumbaji na inaendelea na inamalizika. Amen.
Amen.
Basi kumbe kwa hiyo ningewasihi mjikaze sana kwa kazi ambayo Mungu ako anafanya, ili kwa kazi ambayo alifanya ya kutenga maji ya juu na maji ya chini, anapokuja kutazama, akishuka kuangalia, aende kuta nafasi imekamilika kuwa mbili. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.